Tulianza na mashine namba 9, baadaye mashine namba 8, na sasa tunavyozungumza mashine namba 7 na yenyewe iko kwenye mfumo wetu wa gridi ya taifa kwa ajili ya kutupatia umeme. Kwa mashine zote tatu ni megawati 235 kila moja. Nichukue nafasi hii kwa kweli kumpongeza sana mkandarasi JV hasa kwa kusimamia vizuri mradi huu. Lakini wapongeze sana TANESCO na hasa wasimamizi wote walioko hapa TECU na TANESCO wote kwa pamoja kwa kusimamia vizuri mradi huu mpaka tumefikia hatua hii. Imani yetu ni kwamba tutaumaliza ndani ya muda, na kama tunavyoongea na alivyosema mkandarasi kwamba mashine namba 6 na yenyewe iko kwenye majaribio ya mwisho, ndani ya mwezi wa 8 na yenyewe itaingia kwenye mfumo wetu wa grid ya taifa.
Wale wakali wa kuuza washing machine Tanzania si wengine ni Lifetime Store. Wamewajia na product mpya ya bidhaa za washing machine ambayo hii ni industrial washing machine. Wana mashine tofauti tofauti. Sasa kazi ya hizi mashine za industrial washing machine zinafua na kukausha, ambazo hizi hapa zipo kuanzia kilogramu 15 mpaka kilogramu 100, na hizi madhubuti sana kwa biashara ya laundry, hospital, hotel na taasisi kubwa. Karibuni sana kwa huduma zinapatikana. Wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini kujipatia heavy duty washing machine. Hii ni industrial washing machine bwana. Lifetime Store wametisha kinoma noma, simu ziite.
Maanake tutakuwa na mashine 4 kati ya mashine 9.
Mradi huu sasa umefikia asilimia 98.33, kwa maana kwamba sasa umefikia mahali ambapo unajibu mahitaji tarajiwa ya Watanzania wengi kwamba waweze kupata umeme wa uhakika, umeme wa kutosha kutokana na mradi huu. Tunatarajia kwamba inapofikia mwishoni mwa mwaka mashine zote 9 za mradi huu wa Julius Nyerere ziwe zimekamilika na zimeanza sasa kufua umeme, kwa maana kwamba tunapata zile megawati 2115 zote kutoka katika hili bwawa la Julius Nyerere. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi, lakini pia kushukuru uongozi wa Wizara ya Nishati kwa namna ambavyo mmekuwa bega kwa bega na sisi katika kuhakikisha kwamba usimamizi wa mradi huu na utekelezaji wake unaenda vizuri kama ilivyotarajiwa kimkataba, lakini pia kama ilivyotarajiwa na wananchi wetu wa Tanzania na